Hello guys, hope mko poa sana. Mzigo mezani umeshiba kwelikweli na una mengi sana kujifunza kupitia mzigo huu hapa. Mimi ni Queen Africa hapa in 1 and 2, kama kawaida tunakwambia enjoy the game and remember the name. Mzigo unaanzia nyumbani. Wakati huu Madam Boss anamsema mfanyakazi wake kwa kuwa mzembe na hakutaka kabisa kumuona. Ghafla binti anakurupuka ndotoni, akataja jina la Aisha tena akiwa na wasiwasi mno huku sauti ikijirudia. Mara simu inaita, alikuwa ni daktari na alikuwa anampatia taarifa fulani hivi za haraka. Kwa hiyo aliondoka pale haraka sana. Amerudi nyumbani amekuwa kama zoba. Mdogo wake amekuja na shangwe na mbwembwe na kuongea naye, lakini akili yake ilikuwa pale kabisa. Anauliza dereva nini kilichoendelea, aliwaki kimya kwanza. Upande wa pili huku kuna ajali fulani imeweza kutokea na inavyoonyeshwa kwamba kuna gari fulani baada ya kugonga tu ikakimbia, yani hakukuwa chochote kile ambacho kilikuwa kimeacha ushahidi pale. Sasa huku ndani analia kwa majuto sana, kana kwamba sijui wala connection na ile ajali au vipi, mimi bado sijaelewa. Hakuwa sawa kiakili kabisa, kwa sababu kuna taarifa ambazo alikuwa amepewa na daktari kuhusiana na mambo yake ya uzazi na mambo mengine. Kwa hiyo ukiunganisha na mambo ya mtaani na vitu vingine, alijikuta ni mtu ambaye ana mawazo sana, alikuwa amechoka sana maisha yake. Alisema siamini mimi na mimi siwezi kuwa muuaji, yani alikuwa akilia mno. Upande wa pili kuna mapacha Habiba na Halima. Walikuwa wameletewa taarifa juu ya ajali ambayo mama yao aliweza kuipata. Haraka sana akatoka mbio mpaka kule. Dereva anajibu, yani alikuwa na maelezo mengi mno. Unajua tumetoka hapa tukaenda huku mara bla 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 bla. Binti anamwambia nenda kwenye point nieleze kilichotokea, lakini bado alikuwa anaendelea kufanya vile vile tu. Binti anamwambia unaboa sana, akaondoka zake. Binti anaitwa Chioma. Huko kwenye ajali Karin ameshuka kwenye gari kutaka kusaidia, lakini alipotazama sura ya mwanamke yule alikumbuka kwamba alishai kumuota kwenye ndoto, yani alimkumbuka. Anaitwa Aisha. Binti anaitwa Karin. Karin alikuwa mtu wa mawazo sana, hasa kuhusiana na biashara na mawazo yake binafsi. Asubuhi kuna mgeni na anapokelewa na Ogachi. Ogachi ni mfanyakazi pale. Akiwa sebleni wanakuja Halima na Habiba na walishangaa sana kumuona. Huyu jamaa anaitwa Osman na huyu dada anaitwa Aisha. Aisha na Osman ni wazazi wa watoto wawili, yani Halima pamoja na Habiba. Na Osman hakuwa na upendo na binti zake hata kidogo. Aliwaona ni useless tu kwake na alitaka sana kuwauza, na Aisha hakuruhusu kabisa watoto wake waweze kuguswa. Osman kwa hamaki sana akamchukua Aisha pamoja na binti zake na kupanda nao juu. Akiwa kule akaanza kuwafokea sana kwa uwepo wao pale. Aisha hakukubali kabisa kuona watoto wake wanasemwa vibaya. Osman akiwa pale na hasira zake akamvamia Aisha, lakini anapofika Ogochi tu anajifanya kuzuga kuongea nao kwa tabasamu na kistaarabu sana. Kisha akaondoka zake. Ogochi anamfuata kuuliza kama anahitaji chochote kile, lakini anaambiwa atamuita kama akimhitaji. Ndani watoto wanaongea na mama yao na kuelezea hofu yao juu ya uwepo wa baba yao pale. Lakini Aisha aliwapatia faraja watoto wake. Osman akiwa sebuleni anaingia Karin na walifurahi sana kuonana. Osman aliuliza kuhusu ugeni waliokuwa nao na Karin alimtoa hofu, kisha akamuita Aisha pamoja na watoto wake kuweza kumwatambulisha pale kwa mtu wake. Alimuelezea jinsi alivyokutana naye barabarani na kuamua kuweza kuwasaidia Aisha pamoja na watoto wake. Aisha na Osman wakafanya kama hawajuani kabisa. Baada ya Osman na Karin kupanda juu chumbani, Aisha alilia sana baada ya kugundua kwamba Osman alikuwa akimdanganya na wala hakuwahi kumpenda. Kilichompa mashaka zaidi ni baada ya kujua kwamba kwa sasa anaitwa Patrick na sio Osman tena. Mchana wako zao wanapata lunch, anakuja Aisha na watoto wake. Chioma hakuwahi kabisa kuwapenda na aliongea nao maneno ya kukwaza sana kiasi Karin hakuyapenda pia. Aisha akasema usijali madam, sisi tumefunga, tutafuturu baadaye. Kwa hiyo nyie endeleeni tu. Chioma akainuka kwa hasira eti nimepoteza appetite yangu. Hata Osman pia alionekana kama vile hakuwa sawa kabisa. Karin akiwa ndani aliwaza moment nzuri akiwa na Patrick na pia aliongea naye mambo mengi sana kuhusiana na watoto. Karin alijiuliza atasema nini kwa Patrick sababu hawezi tena kumzalia. Akiwa katika dimbwi la mawazo anakuja Patrick na kulala pamoja. Asubuhi Karin anatoka, Patrick amsifia sana kwa kupendeza. Wapo sebleni, Aisha na watoto wake wanakuja. Osman ambaye ni Patrick wa sasa akaanza kumkebehi Aisha na watoto wake. Aisha alimwambia wewe ni zaidi ya shetani, yaani ulituacha na kuja kuishi na mwanamke mwingine. Kwa hasira Osman anataka kumshambulia Aisha. Halima akasema baba, huoni aibu? Umekuwa ndoto ya kutisha sana kwenye maisha yetu. Yaani hata siku moja yeye kutuacha tukiishi kwa amani. Habiba akasema baba, tuache tuishi kwa amani sasa. Anataka kumziba vibao mtoto wake, lakini Aisha anamkanya kamwe asijaribu kuinua mkono wake na kugusa watoto wake. Osman kwa hasira sana akaja chumbani akiwaza nini afanye ili mradi aweze kumuondoa Aisha na watoto wake pale. Aisha anamuelezea Karen kuwa alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana ambaye alijulikana kila sehemu na kuheshimika sana. Yaani hakuwa na shida yoyote ile. Lakini mambo yalibadilika alipokutana na mumewe Osman. Alimfanya ampende na mwishowe akamfilisi kila kitu. Alipokuwa pale anakuja Osman na Karen anaanza kumuelezea kila kitu ambacho Aisha ameweza kumsimulia. Lakini Osman alionekana na hasira sana na Aisha pia alionekana ni mtu wa kumwangalia kwa hasira mno, maana yeye ndio mtu ambaye alikuwa anazungumziwa pale. Osman akamzuga Karen akaomba aweze kumsaidia jambo fulani hivi. Baadaye kaja kwa Chioma kuomba wasaidiane kumshawishi Karen ili mradi aweze kuwatoa Aisha na watoto wake pale ndani. Lakini baada ya kufikia suluhu akajikuta wanaingia mtegoni. Chioma akamshawishi meji yake mpaka akazama kwenye line. Usiku Osman akaingia chumbani kwa Aisha kuchukua simu yake na kujitumia message.
Kisha akatoka zake. Akiwa anatoka anakutana na Karen akiwa anarudi. Ili kukwepa maswali ya Karen akaona tu amzuge kufanya kwamba atamfanyia massage na atafanya ajisikie vizuri baada ya kutoka kazini. Asubuhi kaja na simu yake anamwamsha Karen, anaomba muonyeshe kitu fulani hivi. Karen alishangaa kwa jambo ambalo analiona. Osman akaomba amsomee ile SMS ambayo amekuja kumuonyesha. Anadai kwamba Aisha amemtumia. Karen anakumbuka kuwa aliwahi kumwambia Aisha juu ya hali yake na ya kutopata mtoto, na alihisi kwamba Aisha ameweza kutumia hicho kama kigezo cha kuweza kumpata mtu wake, yaani aliona kama fimbo ya kumchapia. Kwa hiyo kutokana na lile akatoka hai hai mpaka sebuleni na kuanza kumsema Aisha kwa kukosa shukrani bila hata kuuliza. Karen anakumbuka siku ambayo aliwaleta pale Halima na Habiba na mdogo wake Chioma aliwakebehi sana na jinsi ambavyo yeye aliwatetea na kuwapa hifadhi. Kamrudia Chioma maana alivaa nguo ambayo haina heshima kabisa. Japo alipojitahidi kuuliza akaambiwa anaenda kwenye pati na atakuwa sawa kwa sababu yeye ni mtu mzima sasa. Jioni watoto wanapata chakula, anakuja Karen. Anamwagiza Ogachi aweze kuwapatia nguo mpya, lakini mabinti wanasema wapo sawa, ila wanachotaka ni kumwona mama yao. Karen anawatoa hofu kwa sababu mama yao yuko salama. Asubuhi Karen anampatia maagizo dereva wake amfuate mgonjwa hospitalini, lakini dereva anashauri kwamba haitakuwa vyema maana Chioma hawapendi watoto. Karen alimwambia kama kachoka kazi basi aondoke, maana kama anataka kufanya kazi basi afuate kile ambacho yeye anamwagiza. Karen anashuka anapokelewa na salamu za watoto wale. Kauliza kama wamekunywa chai, lakini wanasema wamefunga kwa ajili ya mama yao. Chioma kaja anaulizia breakfast, anaambiwa tayari imeshaisha. Akaanza kumfokea Ogachi mpaka Ogachi akakasirishwa na tabia ya Chioma. Amerudi Karen akiwa na Aisha na watoto wake. Chioma alipoona tu akaanza kuwasema vibaya na kuwakebehi mbele ya dada yake, lakini Karen aliishia kumkanya achunge kinywa chake. Wameletwa chumbani kwao na kupewa maelekezo na Halima na Habiba walifurahi sana. Wakiwa wanakula, Aisha alimshukuru sana Karen kwa moyo wake mzuri. Karen alimuuliza kuhusu familia, lakini Aisha alimwambia ni story ndefu sana na inasikitisha mno. Kwa hiyo akipata muda mzuri atamsimulia kila kitu. Asubuhi Aisha na watoto wake wanarudishwa nyumbani kwao. Wanafika pale, Karen haamini kabisa kuona mahali ambapo Aisha anaishi na watoto wake, mahali ambapo hapakuwa salama kabisa kwao. Kwa hiyo Karen aliamua kuweza kuwapatia hifadhi na kuwarudisha nyumbani tena. Wamerudi nyumbani, Chioma anastaajabu kuwaona. Karen anasema wataishi hapa hapa. Chioma anasema hataki kabisa kuwaona humo ndani maana wananuka mno. Dereva akaingilia kati na kumchana kwa tabia zake mbaya mpaka Chioma akaondoka kwa hasira. Siku inayofuata Karen anashuka anakutana na Aisha na wanaye wanafanya usafi. Akamwita Ogochi kumsema, ila anasema aliwakataza lakini hawakusikia. Karen aliwaomba wawe makini sana, hasa Aisha ambaye amekuja pale kwa ajili ya kujiuguza. Hatakiwi kufanya kazi yoyote ile na wao hawaruhusiwi kufanya kazi yoyote kwa sababu wao sio watumwa bali ni wagonjwa. Wao sio wafanyakazi pale. Sasa tumerudishwa sasa hivi sasa, maana kule tulikuwa tunagewa story nyuma ilivyokuwa. Tumerudishwa sasa hivi sasa. Karen anamwambia Aisha apaki kila kilichokuwa cha kwake na aondoke na watoto wake, hataki kabisa kuwaona. Chioma alifurahi sana kuona amefukuzwa huku Aisha akikosa la kujitetea. Ogachi kawaleta nyumbani kwao na anawapa pole kwa yale yote ambayo aliweza kuwasibu, na Aisha alimshukuru sana. Habiba akasema kama angepewa nafasi ya kujitetea basi wangefanya hivyo, na Halima akasema wanaomba sana warudi kule ili mradi waende kujielezea. Watoto walihamasisha sana hadi ikabidi watu warudi tu kule. Wanafika kule uso kwa uso na Karen. Karen kabla hata hajamaliza maongezi anakatishwa na Halima. Halima anamwambia wapo hapo kwa ajili ya kumfichua shetani ambaye anajifanya msafi humo ndani. Wanatoa simu na kumpatia asikilize. Kumbe kuna siku walienda kumfuata baba yao na kuongea naye. Osman alijimwaga sana bila kujua kwamba watoto wake walikuwa wamemweka mtegoni. Osman aliomba waigize kwamba hawajuani tu ili waishi vizuri mule ndani ya ile nyumba. Hapo sasa ndio Aisha anapata nguvu ya kuweza kujielezea na kuelezea ubaya wote wa mumeo Osman ambaye anamfahamu kama Patrick. Halima anasema alimshuhudia akifanya kitu kwa simu ya mama yake siku moja ambayo alikuwa amelala, siku moja kabla hata hajaweza kuwafukuza. Karen alijikuta njia panda, maana kama ni pigo basi alikula kono la nyani. Aisha alimshukuru sana Ogachi. Karen amekuja juu haraka kuongea na Patrick ili mradi aweze kumwelezea ukweli, lakini yeye mwenyewe anafika pale anashangaa mtu yuko kimya na hajibu chochote kile, na ukimya wake ulikuwa jibu tosha sana kwa Karen. Karen alilaumu sana kwa kudanganywa. Patrick alijitetea kuwa sio yeye, ila alipewa na ushahidi kabisa wa sauti. Osman akaja juu kudai kwamba hata yeye hawezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kuzaa, yani hayuko tayari kuishi na mgumba. Alisikia wapi mtu anaweza kuishi na mwanamke mzuri ambaye hawezi kumzalia mtoto? Kwa hiyo naye pia akamchana kwa namna hiyo yani. Akamwambia nafikiri mimi nilikuwa sijui kuhusiana na majibu yako, kwa hiyo umekula jimba baba. Kwa hiyo kama kuondoka mimi nitaondoka kwa muda wangu, lakini sio wewe unifukuze na usijaribu kunigusa. Karen aliomba Patrick apaki kila kitu ambacho kinamuhusu na aondoke kabisa nyumbani kwake. Patrick anashuka na mizigo yake mlangoni, anapishana na Aisha na watoto wake, huku Karen akimsindikiza kwa macho tu. Hali ile ilifanya Karen awe mtu wa depression sana yani. Sasa siku moja zimepita, amekuja Chioma anakuja kuomba msamaha akidai kwamba hakutaka yale yote yaweze kutokea. Chioma anasema alilala naye ila amsamehe kwa hilo.
Karen alimshangaa sana, akauliza umelala na nani? Mbona sikuelewi? Lakini jinsi alivyozungumza ni kwamba ameweza kulala na Patrick. Yaani Chioma akaelezea kwamba yeye ameweza kulala na Patrick, lakini alikuwa anataka sana msamaha wa dada yake na anaahidi kubadilika. Karen alisema sitaki tena kukuona Chioma ndani mwangu na naomba uondoke kwa sababu siwezi nikaishi na wewe katika nyumba moja. Yaani kama ulithubutu kuweza kulala na mpenzi wangu basi unaweza kufanya kitu kingine chochote kile ambacho mimi siwezi nikatarajia. Kwa hiyo naomba uondoke nyumbani kwangu na urudi Canada. Kwa hiyo siwezi nikaishi na wewe. Miezi kadhaa sasa imepita na Karen amesahau kila kitu ambacho kiliwahi kutokea katika maisha yake. Amerudi kazini na habari njema kwa watoto wake na Aisha na kuambia kwamba wako tayari kuweza kurudi shuleni muda wowote ule na kuendelea na masomo yao. Habiba na Halima walifurahi sana na walimshukuru sana Karen kwa wema wake. Aisha pia alishukuru sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu kila kitu ambacho aliweza kufanyiwa basi kilikuwa ni wema sana wa Karen. Kwa hiyo alimshukuru sana kwa kila kitu, kuanzia kumsaidia yeye katika matibabu yake pamoja na mabinti zake. Kwa hiyo alifurahi sana na aliweza kumshukuru kwa kila kitu. Aisha anamruhusu Karen awe mama mlezi wa watoto wake na wanaishi vizuri kweli kweli. Mzigo unaishia hapo na tumejifunza mengi kutoka kwa Osman, Karen pamoja na Aisha na tabia ya Chioma pia. Mimi sina la ziada. Ni Queen Africa, till next time. Bye.